Wabunge 21 na watumishi 18 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii leo Agosti 5, 2022 wamehitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo wamehudhuria kwa muda wa mwezi mmoja. 834 kikosi cha jeshi Makutupora, Dodoma. Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo hayo, mkuu wa utumishi Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli amesema wabunge hao wamejifunza mambo mengi yakiwemo uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na uvumilivu, na ana imani bungeni watavumiliana na sarakasi kwenye madawati zitapungua. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.
Tuwashangilie, tuwashangilie tafadhali. Hawezi kugundua kijana ni yupi na mbunge ni yupi, wote wamefanana, ni majuma manne tu. Kazi nzuri sana wakufunzi.
Mmeweza kujifunza mambo mengi yakiwemo uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na uvumilivu. Nina imani kwamba huko bungeni mtavumilia na sarakasi kwenye madawati yenu zitapungua. Wageni waalikwa na wahitimu, mafunzo yaliyotolewa yamechukua muda wa majuma 4 kama tulivyoambiwa, lakini kwa kutathmini ni muda mfupi sana, lakini kumbe ni muda mrefu. Mimi binafsi sikuamini kwamba wangeweza kupiga paredi yote hiyo kwa muda huo, kwa sababu mafunzo yetu kikawaida yanachukua kuanzia miezi 6 mpaka mwaka mmoja, lakini nyinyi kwa mwezi mmoja mmeunganisha miaka 6 na mwaka mmoja. Hongereni sana. Nina imani mafunzo yote ambayo mmeyafanya yamewajenga sana. Ni imani yangu na imani kwa taifa kwamba uzalendo mliofundishwa ndio huo utakaotumika mtakapokuwa maofisini. Mmefundishwa masomo mbalimbali na practical mmefundishwa kama mlivyosikia kutoka kwenye risala ya mkuu wa kikosi kwamba mmeweza kulima mchicha, na hadhara hii leo mchicha wenu itautumia. Mmeweza kuhudumia mabanda ya kuku, na hizo ndio shughuli ambazo zinafanywa na Jeshi la Kujenga Taifa. Watoto wetu wanapokuja hapa wanajifunza mambo yote hayo. Wanajifunza utii, wanajifunza kuzalisha mali, ili watakaporudi huko basi wakaweze kujitegemea. Ni kama mlivyosema katika risala yenu, hilo jambo la kujitegemea wawapo hapa ndio dhana kubwa ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kutokana na hayo, ndio maana mmefundishwa masomo mbalimbali kuwawezesha kutekeleza majukumu ya msingi katika uzalishaji mali pia na ulinzi wa taifa letu. Sidhani kama kuna ambaye hakuelewa maana halisi ya ulinzi, kwa sababu mlikuwa mkikesha, mmeenda porini, mmejifunza. Nchi yetu ni kubwa. Nchi yetu sio ya kulindwa na wanajeshi waliopo tu, bali nchi yetu ni ya kulindwa na watu wote, kuiweka katika mikono salama.
Kwa hiyo uhodari mliojifunza na mkaapa, basi maneno mlioyaapa yakae ndani mwenu, iwe kama sala mnapoamka na mnapoingia bungeni katika kulitetea taifa hili. Mmejifunza ushirikiano. Ushirikiano huo basi mkauendeleze popote pale, mkiwa kwenye majimbo yenu, mkiwa maofisini, wale watumishi wa bunge, msifanye kazi kwa mmoja mmoja, bali mshirikiane ili kuweza kuijenga nchi yetu tukufu. Nina matumaini kuwa katika mafunzo yenu mmepata mafanikio, ikiwa ni pamoja na ufahamu wa majukumu ya ulinzi wa nchi yetu, uzalishaji mali kama nilivyosema, mifugo na mambo mengine. Na nimefurahi kumwona Luhaga Mpina akiwa hapa, wakati ule akiwa waziri katika sekta yake ya uwaziri aling'arisha. Lakini kwa ushirikiano wenu na uzalendo wenu, niwashukuru sana sana